Madini na mbunge wa jimbo la Bukombe Dr. Doto Mashaka Biteko ametoa wito wa kuwathamini wauguzi kwenye maadhimisho ya siku ya wauguzi kiwilaya, akiwa mgeni rasmi kwenye viwanja vya stendi mjini Ushirombo wilayani Bukombe. Biteko amewafananisha wauguzi na maji yalivyokuwa na umuhimu kwa binadamu, vivyo hivyo na wauguzi kama anavyotanabainisha.
Sisi wananchi wa Bukombe tumeungana na ninyi kwa kweli pamoja na kusherehekea, lakini kuwapa shukrani nyingi kwa huduma mnayotupatia. Ni ukweli usiopingika, na wananchi wenzangu mlioko hapa mtakuwa mashahidi kwamba hakuna namna utamkwepa muuguzi katika maisha yako. Hata kama umpendi muuguzi, utakutana naye ukiwa hujitambui, atakupa huduma. Muuguzi ni kama maji, utayahitaji wakati una kiu, utayahitaji wakati unataka kuoga, na wakati utakapolima mazao yako utayahitaji kwa ajili ya mazao yako, na utakapoyakataa kabisa, utakapozimia, watakumwagia maji hayo ili uzinduke. Wengi wetu tulioko hapa na wale wanaotusikiliza, tulivyokuja duniani, mtu wa kwanza kutupokea kwa mikono ya furaha si mama yetu, bali ni wauguzi. Hawa ndio waliowatambulisha sisi kwa mama zetu. Mama alivyozinduka katikati ya maumivu makali ya uchungu wa uzazi, alikutana na muuguzi aliye na tabasamu, akamwambia hongera, umepata mtoto wa kiume huyu hapa. Na sisi wakina baba tulivyokuja baadaye kupokea mtoto tuliyempata, ni kweli tulikutana na mama mwenye furaha aliyesema nimekupatia mtoto, lakini pembeni alikuwepo nesi akiwa shahidi kwamba wewe umezaliwa na mama huyo.
Dr. Deogratia Mkapa ni mganga mkuu wa wilaya ya Bukombe, amefafanua kada hiyo ya wauguzi kuwa ndiyo uti wa mgongo wa idara nzima ya afya.
80 za huduma za kitabibu zinatolewa na wauguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye idara ya afya tuna kada nyingi mbalimbali, lakini ni muuguzi pekee anayeweza kufanya kazi za kada zote. Tunao wauguzi wanaweza kutibu macho, pamoja na kwamba tuna madaktari bingwa wa macho. Tunao wauguzi wanaweza kung'oa meno, pamoja kwamba kuna maspecialist wa meno. Muuguzi anaweza kufanya kazi yoyote kwenye idara ya afya. Tuna
Makunga Peter Makunga.